Still that spirit
ya huku kanda wa kwetu wa rais kufia madarakani bado haijaondoka, bado inazunguka.
of our zone, the president of dying in authority.
Kwa bado Yesu Kristo aliniambia, Roho Mtakatifu akawa ananiambia
So Jesus Christ still told me, and the Holy Spirit told me,
bado niliposema rais, kuna rais atafia madarakani, Mungu ana majira yake.
when I say there's a president that will die in authority, God has his
Bado rais kufia madarakani, bado Roho Mtakatifu ananiambia bado hiyo spirit ina operate, haijaondoka.
Still the president will die in authority. The Holy Spirit tells me that spirit still.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Niombe kabisa, mwaka huu wa 2026 ni mwaka ambao wengi tutakaomkimbilia Bwana atayabadili maisha yetu.
Let me plead completely. The year 2026 is a year that a lot of us that will run to God, He will change our lives.
Kwanza hilo lijue, atayabadili maisha yetu.
First of all, you should know that He will transform our lives.
Ni mwaka ambao watu waliomwamini Yesu, tulioko ndani ya Kristo, ni mwaka wetu wa kufurahia.
It is a year that the people that have believed in Jesus, that are in Christ, it is our year to be joyful.
Ni mwaka wetu wa kuanza upya.
It is our year to start afresh.
Ni mwaka wetu wa kuwa na kicheko.
It is our year to have laughter.
Ni mwaka wetu ambao wengi tutakaokuwa ndani ya Kristo tutakuwa na maisha ambayo kila atakayetuona atasema hawa ni wa Kristo.
It is our year that a lot of us that will be in Christ will have a life that everyone that will see us will say this one.
Lakini Mungu anasema nami kwa habari ya mwaka huu kwamba mwaka huu
But God spoke to me about this year, that this year,
kutokana na mambo ambayo yametokea nyuma, kadiri maarifa yanavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo matendo maovu na mabaya yanavyozidi kuongezeka yanayomchukiza Mungu.
according to the things that have happened in the past, the more the knowledge increases, that is how the evil deeds and the evil ones, they continue to increase. The ones that make God angry.
Kwa hiyo Mungu akasema kwamba huu mwaka utaitwa mwaka wa Adulamu.
So God said that this year will be called the year of Adullam.
Adulamu.
Adullam.
Kwa maana ni pango.
That is a cave.
Pango hili litakuwa kwa ajili ya watu wa Mungu
This cave will be for people of God
kwenda kukimbilia kwa Bwana.
to go and run unto the Lord.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nimeuita ni mwaka wa Adulamu, kwamba tutamkimbilia Bwana na atabadili maisha yetu.
That's why I've called it a year of Adullam. That we shall run unto the Lord and he shall transform our lives.
Kwa nini atabadili maisha yetu?
Why will he transform our lives?
Kwa sababu tutaenda na madeni yetu, mateso yetu, matatizo yetu, changamoto zetu.
Because we'll go with our debts, our afflictions, our problems, our challenges.
Lakini kule kwenye pango tutakutana na shujaa Daudi ambaye ni Kristo Yesu.
But then in the cave, we'll meet a warrior, David. That is Christ Jesus.
Atatutengeneza na tutatoka na ushuhuda.
He will make us up and will come out with a testimony.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Mwaka huu
This year
ni mwaka wa kufutwa machozi na kuinuliwa.
is a year for tears to be wiped and to be lifted up.
Ila zaidi
But most of all,
kuna kuhamishwa kwa kiroho na kimwili.
there is being shifted spiritually and physically.
Kwenye kila eneo la maisha yetu tunaenda kuhamishwa.
In every sector of our lives, we're going to be shifted.
Kama ulikuwa unateseka sehemu fulani,
If you were suffering in some parts, this year, God is shifting you in the level of life, of economy, or health-wise, and spiritually.
yani unahamishwa. Mungu anakuhamisha kiwango cha maisha, cha uchumi, cha kiafya, cha kiroho, na hautarudi chini tena.
And you won't go down again.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Lakini Mungu amesema nami nikiwa mlimani kule, kwa kanisa na kwa wanaomega wote ulimwenguni na wote tulioko hapa, waumini wake.
But God spoke to me while I was in the mountain about the church and the members of Omega in the world and those who are here.
Cha kwanza, Mungu amenisisitiza sana
First of all, God emphasized to me
tuwe halisi katika kumtafuta yeye.
that we must be real in seeking for Him.
Mwaka huu usiruhusu kabisa kinywa chako au mtu akutoe Omega kwa aina yoyote ile, kwa maneno, na uzuie kabisa kumkosea Mungu kwa masengenyo, kwa maneno na kuwataki watumishi wa Mungu.
This year, do not allow completely your lips or anyone to take you out of Omega in any means, by words, and you should block completely to go wrong against God through heresy and words, and to attack the servants of God.
Lipende kanisa lako, mpende Mungu, mpende baba yako anakesha na kuomba kwa ajili yako.
You should love your church, love God, love your father, and make sure that you pray for him.
Utaona baraka ambazo hujawahi kuona kwenye maisha yako kwa mwaka huu.
You see the blessings that you've never seen in your life in this year.
Na tunaenda kuingia kwenye kiwango kipya,
We're going to enter a new level.
vipawa vipya, kiuchumi, kimaendeleo, na kila mtu atakayekutana na wewe, uso wako utamtambulisha kwamba wewe umefanikiwa.
The gifts, new gifts, economically, progress-wise, and everyone that will meet you, your face will identify that you have prospered.
Kwa Sababu kila mtu mwana Omega yeyote ulimwenguni ambaye umejitoa na unaabudu katika roho na kweli,
Because every member of Omega in the world that have sacrificed themselves and you worship in truth and spirit, you have amazing favor on your forehead.
utakuwa na kibali cha ajabu kwenye kipaji chako cha uso. Yaani utatembea na kibali ambacho hujawahi kukutana nacho.
You move with favor that you've never met.
Kwa hiyo Mungu akupe neema hiyo.
So God give you that grace.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Na kwa wale mliokuwa mmechoka kwa dhiki, madeni, huzuni, maumivu kwa mwaka uliopita na mambo mengi yaliyotokea, wengine wamepoteza ndugu zao, wengine wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza maisha yao, ufahamu, fikra, mioyo yao imeumia.
For those who are tired of poverty, debts, sorrow, pain, in the past year, and a lot of things that have happened. Others have lost their relatives. Others have lost their possessions. Others have lost their lives. The mind and thoughts, their hearts are hurt.
Mwaka huu kuna jambo ambalo Mungu atalifanya.
This year, there is something that God will do.
Narudia tena, kuna namna ambayo Mungu atafanya.
I repeat, there is a means that God is doing.
Huzuni yako hutaikumbuka, huzuni ya taifa haitakumbukwa.
You won't remember your sorrow. You won't remember the sorrow of the nation.
Mungu anaenda kugeuza maumivu kuwa furaha mwaka huu.
God is going to turn the pain to be joy this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kingine,
But another thing,
kanisa linatakiwa kuomba sana, kwa maana ya kanisa la Tanzania au makanisa sana, kwa kuwa bado kuna vita kubwa mbele yetu juu ya imani ya Yesu Kristo.
the church is supposed to pray abundantly, the Church of Tanzania or the churches, because they still war, great one before us, upon the faith of Jesus Christ.
Na kwa Wakristo kutakuwa na kupingana, yani adui anaingia, kutakuwa na vita kati ya Wakristo na Wakristo, viongozi wa dini na viongozi wa dini.
And to the Christians, there will be negating each other. The enemy gets in. There will be war amongst the Christians and Christians, religious leaders.
Lakini hapo hapo nikaona muunganiko mkubwa wa zile dini ambazo walikuwa waaminiani wakiungana na kuongea injili moja.
But right there, I saw great connection of the religions that they didn't believe in each other as they connect together and they speak the same gospel.
Lakini vita ya Ukristo itapamba moto.
But the battle of Christianity, it will be on fire.
Kwa kanisa linatakiwa kusimama kwenye maombi, kwa sababu kuna mpango muovu wa mpinga Kristo anaotaka kuupitisha, hasa kwa habari ya makanisa ya kiroho.
So the church is supposed to stand in prayers because there's a bad plan of the Antichrist. He wants to bring it in, especially about spiritual churches.
Kuna agenda ambayo shetani anaitengeneza hasa kwa makanisa ya kiroho.
There is an agenda that the devil is making up, especially to spiritual churches.
Na tusipoomba, yanapangwa makanisa yote yenye nguvu
If we don't pray, all the powerful churches are planned for to be lowered in power and to be attacked.
kushushwa nguvu kwa kushambuliwa. Wale wahubiri wote wa kweli wanaohubiri injili ya kweli, adui anatengeneza kesi, skendo, vitu vibaya ili washushwe nguvu.
All the true preachers that preach the true gospel, the enemy is making up a case, a scandal, and bad things that they are lowered in strength.
Kwa kama kanisa la Tanzania inatakiwa kuomba sana, kuomba sana.
So as a church of Tanzania, you're supposed to pray abundantly. To pray abundantly.
Kuna wewe unatakiwa kuomba sana.
And you're supposed to pray abundantly.
Hiyo ni kwa habari ya makanisa.
Now that is about the churches.
Kwa lazima tuwe makini.
So we must be careful.
Ukisikia mtu anapewa kesi, fuatilia, usiache imani yako.
When you hear somebody being given a case, follow up and don't leave it.
Ukisikia watu wanapewa maskendo, fuatilia, usiache imani yako.
When you see people having scandals, follow up and don't leave your faith.
Tulia. Sasa kuna mpango wa kishetani ambao unatakiwa kuanza humu ndani kwa ajili ya watumishi wa Mungu wapoe.
Be calm, because there is a demonic plan that is supposed to start afresh for the servants of God to be cool, because now the realm of darkness is like you see the churches that are powerful to the citizens, especially the churches of the servants that preach the truth of Jesus Christ.
Sababu sasa hivi ulimwengu wa giza ni kama unaona makanisa ndio yamekuwa na nguvu kwa wananchi, hasa yale makanisa ya watumishi ambao wanaihubiri kweli ya Yesu Kristo. Kwa hiyo inatafutwa mbinu, zitaanza mikakati za kuhakikisha hawa watu wanashushwa nguvu ili wasisikilizwe na kuwa na ushawishi.
So there is a technique searched. There are strategies that will start to make sure these people, they are lowered in power, that they're not listened to, and they don't have convincing power.
Kwa kama kanisa unatakiwa kuomba sana.
So as a church, you're supposed to pray abundantly.
Sasa ndugu zangu, kipengele kingine kinachofuata
Now, brethren, another sector that follows is about our nation, Tanzania.
ni juu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwanza,
First of all,
kitu cha ajabu, nimekuwa napambana sana na haya maombi, lakini nikawa nashangaa tangu mwezi wa 11 nikawa nashangaa naona chaguzi nyingi sana.
an amazing thing that I was battling with in the prayers. I was amazed since the month of November. I was amazed. I saw elections, a lot of elections, elections, the elections,
Chaguzi, yani kuna uchaguzi, chaguzi nyingi zinaendelea.
a lot of elections that go on.
Kauliza chaguzi tena 2026, 2027, 2028.
And I asked myself, elections in 2026, 2027, 2028.
Nikaona maeneo kadha wa kadha kunafanyika uchaguzi na watu wanapiga kura.
I saw various places, there are elections that are done, and people were voting.
Na nikawa nauliza labda ni uchaguzi wa 2030, 2030, kwa sababu baada ya miaka 5 ndio uchaguzi mkuu.
And I asked myself, maybe it's the election of 2030. 2030. Because after 5 years is the main election.
Lakini nikashangaa sio uchaguzi mkuu, ila ni chaguzi.
But it's not the main election, but it's elections.
Lakini huo uchaguzi mwingine uliokuja kufanyika ukanishtua, sababu kama alikuwa uchaguzi mkubwa.
That other election that is done, and it made me astonished, because it was a great election.
Sema, what is this?
And I asked, what is this?
Roho Mtakatifu akaniambia ongea tu hivyo in a parable way.
The Holy Spirit told me, just speak that in a parable way.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Hizi chaguzi.
These elections.
Nikagundua ni kitu kibaya ambacho kitaweza kutokea baada au ndani ya huu mwaka baadhi ya maeneo.
I recognized it is a bad thing that can appear within this year in some places.
Kuna viongozi walishachaguliwa, lakini kuna mambo yatatokea, ajali, mauti, chaguzi zitafanyika upya.
There are leaders that are elected, but the things that will happen, accidents, death, and the elections will be re-elected.
Kwa hizi chaguzi nyingi, maana yake kutakuwa na viongozi wengi ambao wataondoka
Now, a lot of elections, it means there'll be a lot of leaders that will leave,
na maeneo yao yatafanyika uchaguzi.
and their places will have elections.
Ndio tafsiri yake.
That is the interpretation.
Lakini wakati naendelea niunganishie hapo,
While I went on, let me connect dots.
nikawa naona kila kikao kinachokaa,
I saw every meeting that was settled.
nitakuja kuendelea mbele, lakini kila kikao kinachokaa
I'll come to go forward. Every meeting that is settled about the people that represent citizens in the parliament.
kwa habari ya watu wanaowakilisha wananchi kwenye bunge, kwenye kila kikao nikawa naona kikao kinapoisha kuna sadaka ya damu ya kiongozi lazima itoke.
Every meeting. I saw when the meeting ends, there was a sacrifice of blood of the leader. It must be given.
Kila kikao. Na Roho Mtakatifu ananiambia umeona kikao cha kwanza kuna mtu kashaondoka mwanzoni.
Every meeting. The Holy Spirit told me, you saw the first meeting. There is someone that has left in the beginning.
Wanaenda kikao kingine Januari, sijui ni Januari sijui ni wapi,
So they go to another session in
mpaka wamalize hicho kikao.
January until they conclude that session.
Sio mmoja, ni zaidi ya mmoja.
It is more than one.
Kila kikao kunakuwa kuna watu wanaondoka.
Every session, there are people that will leave.
Kwa hiyo kama ni watu wanaoenda wawakilishi wa wananchi, wanatakiwa kujiombea sana, hasa wanapokuwa kwenye vikao vyao vya bunge.
And now, if there are people that go to represent their citizens, they're supposed to pray for themselves so much, especially when they're in parliamentary sessions, because every session, when it is concluded or when it is on, there is someone that will be leaving.
Sababu kila kikao kinapomalizika au kikiwa kinaendelea, kuna mtu atakuwa anaondoka. Na ndio maana nikaona chaguzi zinaendelea.
That's why I saw the elections going on.
Lakini kitu kingine nikasikia tu sauti ya Bwana inasema, shauri mamlaka za Afrika, lakini hususan Tanzania, ufanyike mpango kazi mkubwa sana kwa vijana,
Another thing, I heard the voice of the Lord saying, advise the authority of health, especially in Tanzania. There should be a strategy to youth,
na inatakiwa ifanyike haraka sana, maana vijana wengi walioko mtaani wa Kitanzania na Afrika wanahitaji revolution, mabadiliko
and it's supposed to be done quickly because a lot of youth that are in the streets of Tanzania and Africa, they need revolution. Revolution.
makubwa.
Great one.
Hivyo mwaka huu kutakuwa na matukio mengi sana kwenye baadhi ya nchi za Afrika na hata hapa Tanzania za vurugu na watu kutaka mabadiliko kwa sababu ya kukosa ajira.
That's this year. There will be a lot of actions in various countries in Africa and even here in Tanzania of disaster, people wanting revolution because of lacking employment.
Lakini hatari kubwa niliona vikundi vya vijana ambao wamepitia mafunzo ya kijeshi, wengine wamepita JKT, wengine nini, vikiwa vinatumiwa
But the greatest danger I saw is groups of youth that have gone through lessons of the army. Others have gone through JKT, as they will be used
kuleta shida kubwa sana nchini.
to bring great problems to the nation.
Sababu vijana wengi wana mafunzo ya kijeshi lakini hawatumiwi na serikali.
Because a lot of youth have the lessons of the army, but they're not used by the government.
Kwa wako mtaani wengi sana, na wanajua kutumia silaha, wanajua mbinu zote za kijeshi, lakini hawajaajiriwa.
So they are in the streets, a lot of them. And they know how to use the weapon. They know all the tactics of the army, and they're not employed.
Sasa mwaka huu kutakuwa na mapambano makubwa sana ambao vijana wanatoka barabarani kwa sababu ya kukosa ajira na maisha magumu.
Now this year, there will be a great battle that this youth come out in the streets because of lacking employment and hard life.
Zile mbinu walizojifunza zitatumika kuathiri nchi na hata uongozi uliopo.
The techniques that they've learned, they will be used to affect the nation and even the leadership that is there.
2026 itakuwa ngumu sana kwa wenye mamlaka,
In 2026, it will be very hard to those with authority,
na inawezekana ikaisha vibaya kwao.
and it may end badly to them.
Kwa serikali inabidi itengeneze mpango kazi
So the government, it has to make a work plan
wa kupambana kupunguza vijana wenye mafunzo ya kijeshi mtaani
to battle to decrease the youth with army lessons in the streets
na vijana wasomi wasiokuwa na ajira mtaani kwa mbinu yoyote.
and the scholars without employment in the streets in any technique.
Nguvu yao ndani ya miezi 6 hii wasipoiwekeza kupunguza hayo
Their strength within 6 months, if they don't invest to decrease that
mpaka mwaka unaisha, watakuja kutafuta prophet alituambia, sababu hali itakuwa mbaya sana.
till the year ends, they will come to seek for what the prophet spoke because the condition will be very bad.
Hawa vijana wanataka revolution na wana maarifa, wana teknolojia na wana mafunzo ya kijeshi.
This youth, they want revolution. They have knowledge, they have technology, and they have army lessons.
Kwa hiyo naisii serikali na naiomba serikali itafute mpango kazi wa kupunguza hawa watu mtaani.
So I plead to the government, and I plead to the government to search for work plan to decrease these people in the streets.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa nimeandika 2 points chache.
I've written points, few points.
Lakini kutakuwa na njaa
But there will be hunger.
kwa sababu zitanyesha mvua kubwa sana, lakini za muda, zilizojaa upepo
But there will be great rain, but of time filled with wind
na vitu vingi sana, lakini za muda, ambazo hizo mvua zitakaponyesha zinaweza kusababisha mazao, wakulima, yale mashamba kubebwa na kubebwa.
and a lot of things, but of time. That those rain, when it rains, it may cause the crops and the farmers to be carried off.
Kwa hiyo badala ya kuwa ni mvua za baraka kustawisha, inaweza kuwa ni mvua za maafa.
Instead of being the rain of blessings to nourish, it may be the rain of disaster.
Sasa baada ya hizo mvua vyakula vitapanda sana.
Now after that rain, the food prices rise.
Kwa hiyo nawasihi, tunza chakula, na wale wakulima nenda mkalime
So I plead, you should secure food, and those farmers go and plow
kwa wakati ambao Mungu atawaelekeza.
in time that God will instruct you.
Nitawaambia ni wakati gani.
I'll tell you what time it is.
Lakini wekeza sana shambani sasa, sababu kuna njaa kubwa inakuja, sio tu Tanzania, itakumba Afrika na dunia.
But invest in the farm, because there's great hunger coming, not only in Tanzania. It will get to Africa and the world, and food will be a challenge.
Chakula kitakuwa changamoto. Mvua za upepo zitakuwa kubwa sana.
The rain with wind will be great.
Lakini nikaona maeneo maarufu ya kibiashara kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, maana Kariakoo na maeneo mengi maarufu kwenye miji mikubwa yakipata shida kubwa sana.
But I saw popular places of business in Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo, and a lot of popular places in great cities. They get great problems.
Hasa nikaambiwa niongee na
I was told to speak with,
niwape tahadhari watu wenye bima za majengo.
to give warning
Bima za majengo na wanao support.
to those with insurance of buildings,
So kutakuwa na ajali za majengo kuanguka na mengine moto.
because there will be accidents of the buildings to fall and others fire.
Lakini ajali nyingi za moto zitakuwa ni moto ambao haujulikani chanzo.
So a lot of fire accidents, it will be fire that the source is not known.
Sababu nyuma ya huo ajali za moto
Because behind that fire accident,
kuna vitu vya silini ambavyo vitakuwa vinafanyika.
there are secret matters that will be done.
Watu wanajua jengo limeanguka au limedondoka, lakini nyuma yake kuna mambo mengi yatakuwa yanaendelea.
People know the building has fallen, but behind it, there are a lot of things that will go on.
Hayo mambo mengi siyataji.
I won't mention those lot of things.
Lakini kuna majengo mengi marefu ya kwenye maeneo ya biashara maarufu yanaweza kupata hitilafu ya kudondoka na wengine watu kufia mle na ajali za moto.
But there are a lot of tall buildings or towers in popular places of business. They may fall and other people may die in there. And fire accidents.
Maeneo maarufu yenye miji mikubwa kama Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam hapa.
In popular places like great cities in Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam.
Kwa hiyo lazima tuombe hivyo vitu vitakavyoleta madhara makubwa kwenye uhai wa watu viepukike na visitokee.
So we must pray those things that will bring the great effects in people's lives. They should be restrained.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Roho Mtakatifu akaniletea miundombinu ya hapa Tanzania nchini.
The Holy Spirit brought to me strategies in Tanzania.
Miundombinu kwa maana ya mabarabara, reli na meli.
The infrastructures like the roads, the railways, and the ships.
Kuna maendeleo ya reli hii inajengwa Dodoma, inaenda huko na reli ya kati.
There is development of the railway that is built in Dodoma.
Roho Mtakatifu ananiambia tuombee sana hii taasisi au hii issue ya reli, TRC, nini shirika la reli.
The Holy Spirit tells me to pray so much for this institution or this matter of the railway, the rail institution, because I saw a group in the spiritual realm, and it was very powerful.
Kwa sababu niliona kundi kwenye ulimwengu wa roho, na ile kundi lilikuwa lina nguvu sana. Hilo kundi lilikuwa linaangalia kwa habari ya manufaa yao wanayoyapata hasa kwa ajili ya hiyo reli.
That group, it was looking at the benefit that they'll get, especially for that railway.
Nikasema hatupati chochote, bora hii reli iondoke.
And you said you don't get anything. It's better this railway should go away because it starts being destroyed, the infrastructures of the railway.
Kwa zikaanza kuharibiwa miundombinu za reli na yale matreni. Na baadaye niliona lile shirika linatokomea taratibu.
And later I saw that corporation being destroyed slowly.
Kwa wale watu wengi tunaoombea hilo shirika, tuombe sana Mungu mipango miovu ya kundi dogo kwenye nchi linalojitafutia maslahi yao, hiyo mipango miovu isifanikiwe kwa jina la Yesu.
So a lot of people that pray for that corporation, we should pray to God that the evil plans of a small group of the nation that searches for their benefit, those bad plans will not prosper in the name of Jesus.
Sababu reli sio ya kundi, treni sio za kundi, ni kwa Watanzania.
Because the railway is not of a group, the train is not of a group, it's for the Tanzanians.
Ni urahisi wa wananchi wenye hali ya duni kufika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
It is simplicity of the citizens with the down situation to go from one place to one another.
Na mtaanza kusikia kama sijui mara treni haifanyi kazi, mara treni imedondoka, mara treni imezima, mara treni nini, ili watu waondoe imani kwenye ile treni na waanze kuogopa kuitumia, na mwisho wa siku nguvu za kuilani zipungue na watashindwa kuiongoza kwa sababu uchumi utashuka, watu wataanza kupungua kutumia hiyo treni.
And then you hear that the train is not working, it has fallen, the train has shut up. That people remove the faith in that train and start to fear to use it. At the end of the day, the power to run it decreases and they fail to lead it because the economy will go down and people will decrease in using that train.
Lakini issue za meli, tuombe sana watu wanaotumia usafiri wa meli ziwani, baharini, kwa sababu Marine spirit wa ziwa Victoria na maziwa mengine na bahari ya Hindi 2026 ni mwaka wake wa kuchukua damu nyingi sana.
But the matters of the ship, let us pray for people that use the ship transportation at the lake and the sea. Because the marine spirit of Lake Victoria and other lakes and this Red Sea in 2026 is your year to,
Narudia tena.
I repeat, the marine spirits of Lake Victoria and Lake Tanganyika and Indian Ocean.
Marine spirit wa ziwa Victoria na maziwa hayo mengine Tanganyika, Rukwa na bahari ya Hindi ni mwaka wake wa kuchukua damu nyingi sana.
It is the year to take a lot of blood.
Kwa hiyo inaweza ikatokea shida ya ajali ya meli,
So a problem of the ship accident may happen.
ila lengo nyuma ya hiyo ajali ni marine spirit.
But the purpose behind that accident is the marine spirit.
Muda wake wa kuchukua damu kwa mara moja nyingi ni mwaka huu.
It's time to take blood at once. Is this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Vyombo vya habari vya Tanzania.
The media of Tanzania.
Mwaka jana nilizungumza 2025 kwamba kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutajaa habari mbaya sana.
Last year, I spoke in 2025 that the media in Tanzania, there will be bad news.
Watu hawatatamani hata kuviangalia.
People won't desire even to look at it.
Mnakumbuka mwaka jana.
You remember last year.
Na mwaka 2025 kweli vyombo vya habari ni habari mbaya tunakuta mara huyu kanyongwa, mara katekwa, mara watu wameuawa, miili.
And in 2025, the media, there was bad news. And people were abducted, people were murdered.
Vyombo vya habari tumeona vitu ambavyo hatukuwahi kuviona vibaya kwenye vyombo vya habari, hasa mitandao.
The media, we have seen things that we never saw. The bad ones in the media, especially the social media.
Sasa mwaka huu
Now this year,
vyombo vya habari mnatakiwa kujiombea sana.
media are supposed to pray for themselves.
Majengo yenu, mifumo yenu na vitu vyenu mnavyovitumia.
Your buildings, your systems, and the things that you use.
Kwa sababu mnatakiwa kusimama kwa ajili ya wananchi, sio mtumike kwa ajili ya watu wenye mamlaka.
Because you're supposed to stand for the citizens, not to serve for people with authority.
Watanzania kwanza, Afrika kwanza, au wananchi kwanza.
Tanzanians first, Africa first, or citizens first.
Sasa tayari wananchi hawawaamini, na kuna vita kubwa kati ya wananchi na vyombo vya habari.
Because already the citizens do not believe in you. There's a great war between the citizens and the media.
Matukio muhimu hayaripotiwi.
The important actions are not reported.
Sasa vyombo vya habari vile ambavyo vinafanya kazi kwa uaminifu, vingine vitafungwa,
Now the media that it works faithfully, others will be shut.
na vingine watangazaji wale mashuhuri ambao wamesimama kwenye professionalism zao, wengine wanaweza akapotea.
And others, the journalists that are standing in their professionalism, others may be lost.
Kwa watu wamiliki wa vyombo vya habari, rudini kwenye misingi yenu
So people that own the media, go back into foundations
ya professionalism zenu, kwa sababu mwaka huu the grace year, hivyo vyombo kuwa vinafuatiliwa, kwa sababu watu wengi wataanza kufuatilia vyombo vya nje kuliko vya Tanzania.
of your professionalism, because this year, the grace year, that those medias are followed up on.
Kwa vyombo vya habari vya Tanzania, Mungu amesema niseme nanyi kuwaonya wananchi
So the medias of Tanzania, God has said I should speak to you, the citizens,
ili waendelee kuwapa na kuwafuatilia na kuwapa support mlani media zenu.
that they continue to follow up on them and give them support on your media.
Rudini kwenye misingi.
Go back to the foundations.
Huu ni grace period
This is the grace period, your grace period.
ya kwenu. Lakini baada ya hapa, kama haitabadilika, itakuwa ngumu kuvilani, kwa sababu watazamaji na wafuatiliaji watakuwa wachache.
So after here, if it won't change, it will be hard to run it because the followers and viewers will be few.
Watu watakuwa wanafuatilia vyombo vya nje.
They will be viewing other programs outside.
Kwa hiyo mna kazi ya kutengeneza.
So you have the work to make it up.
Hii ni sehemu nyeti sana ambayo nataka niongee, ni very sensitive.
This is a very sacred place that I want to speak sensitive.
Kama ulikuwa unaniandika, nimeanzia vitu vya kiroho na matukio ya jumla.
I started with spiritual matters and actions at home.
Sasa haya ni maeneo nyeti sana.
Now these are sacred places.
State House.
The State House.
Ikulu ndo kiini
The State House is the source of the nation.
cha nchi. Ikulu kwa dunia ni mahala patakatifu.
The State House is a holy place.
Panapotokea shida, ikitokea shida yoyote, ikulu ikatikisika, huko chini maendeleo yanakuwa magumu
When a problem happens anywhere and the State House is shaken down there, progress or development is hard
na hali inakuwa mbaya.
and the condition becomes worse.
Sasa
Now,
nikiwa kwenye maombi last time nimeenda mwezi wa 12 nadhani.
while I was in prayers last time, I went in December.
Nikaa kama nadhani wiki.
I stayed almost a week.
Nimeomba sana, lakini nikiwa naomba nadhani pia nilikuwa naandika kitabu kwenye kingo za bahari nilikokuwa naombea, kuna pango kwa juu kuna jiwe hivi.
I prayed so much, and when I prayed, I was writing the book at the seashores. As I was praying, there was a cave.
Nikawa niko pale juu ya jiwe.
It was up on the stone, and I was on the stone up there.
Ghafla wakati nimemaliza maombi saa alfajiri kama saa 11, saa 12, jua likawa linatoka kule baharini.
Suddenly, when I concluded prayers, when it was 5 or 6 o'clock, when the sun was rising, but within the sun, I saw like a map of a house, a white one.
Lakini ndani ya lile jua ikawa kama kuna ramani ya nyumba nyeupe sana.
Kasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia angalia ndani ya hiyo nyumba nyeupe.
I heard within me the Holy Spirit saying, look within that white house.
Nilipoangalia sana ndani ya ile nyumba nyeupe, nikagundua kuna watu wawili, mwanaume na mwanamke,
When I beheld it, within that white house, I recognized the two people, a man and a woman.
yani bibi na bwana,
A man and a woman.
mwanamke na mwanaume.
A man and a woman.
Nikasikia sauti inaniambia ile bibi na bwana unayoiona ni kama imebadilishwa.
I heard a voice tell me that man and woman that you see is like it's changed.
Kuombea sana hiyo nyumba.
Pray for that house.
Na baada ya kubadilishwa ile bibi na bwana, nikawa naona vita kubwa iko, kwa sababu yule bwana anasema mimi ndo baba wa nyumba hii.
After the man and woman changed, I saw a great war. It is there. Because that man, he says, I'm the father of this house.
Lakini huyu bibi ambao mwanamke anasema hapana, wewe ni msaidizi wangu.
But this woman, that is a woman, she says, no, you are my helper.
Hauoni picha imegeuka?
Don't you see the picture of 10?
Imegeuka kichwa chini miguu juu.
The head is down and the feet is up.
Na nilipoangalia nikaiona ile rogo ya bibi na bwana, vichwa viko chini miguu juu.
And then I saw that logo of the men and women. The heads are down and the feet are up.
Kwa nikasikia kwamba ufalme umebadilika.
So I heard that the kingdom has changed.
Kwamba huyu anasema mimi ni baba, huyu akamwambia no, uoni hii imebadilika, kichwa chini miguu juu, mimi ndo, japokuwa ni mama au ni mwanamke, lakini mimi ndo baba, kwa hiyo unatakiwa unitumikie.
This one says, I'm the father. This one says, no. Don't you see this one has changed? Though I'm a mother woman, but I'm the father. So you're supposed to serve me.
Ghafla yule baba akaanza vita
Suddenly, that man, he started battling.
kubwa sana, na huyu mama naye akaanza vita.
A great battle. And this woman, she started battling.
Ghafla nikaona ile nyumba imepasuka ukuta na ikadondoka.
And suddenly I saw that house break, the wall, and it fell down.
Nikasikia sauti inasema, hicho ulichokiona
I heard a voice saying, what you saw
ndo kiko kwenye hiyo nyumba nyeupe uliyoiona inatoka kwenye jua.
is within that white house that you see coming out of the sun.
Kutatokea mpasuko mkubwa,
And there was a great breakdown.
ambao huo mpasuko nikauona unaenda mpaka kuhusisha bunge la nchi.
That breakdown, I saw it going to concern the parliament of the nation.
Na huo mpasuko ukaleta uasi mkubwa wa vikundi, na mbaya zaidi nikaona ni vikundi vya mifumo vilivyoko kwenye hiyo nyumba niliyoiona kwenye jua nyeupe.
And that breakdown, it brought great rebellion of groups. Worst of all, I saw there are groups of the system that are within that house that I saw in the sun, that is white.
Moja kundi likasema tunasimama na baba, sisi hatujakubali hii picha kugeuka.
One of the groups saying, we stand with the father. We've not accepted this picture to turn.
Na nyingine ikasema tunasimama na mama au huyu mwanamke kwa sababu hii picha imegeuka.
And the other one said, we're standing with the mother or this woman because this picture is turned.
Vita ikaanza kuwa kubwa sana.
And the battle became great.
Lakini mwisho wa siku nyumba ikapasuka, ikabomoka kabisa.
At the end of the day, the house broke up. And it broke down.
Na ilipobomoka kulikuwa kuna watoto wakaanza kudondoka, kwa sababu jua lilikuwa linatokea baharini, wakaanza kudondoka kwenye maji, wanatapatapa, wanatapatapa, wanatapatapa.
When it broke, there were children. They started falling because the sun was coming from the sea and fell on the water. And they started moving around.
Na hali ikawa mbaya sana baharini, kila mtu anatafuta kuokoa uhai wake
And the condition became worse in the sea. Everyone was searching to save their lives.
au watoto, kwa sababu baba na mama tayari wameshavunja ile nyumba na watu wamedondoka kwenye bahari, kwenye maji, wanatapatapa.
The father and mother had already broken the house, and people had fallen into the sea, into the water.
Nikashtuka.
And I woke up.
Nilipofuatilia nikagundua kitu gani kinaendelea.
When I followed up, I recognized what is going on.
Kwa ombea State House.
So you should pray for the State House.
Hivyo tu.
Just that.
Lakini hayo mambo 2026 mtayaona yakitokea, na mengine ishara zitaonekana.
But those things in 2026, you'll see them happen. And other signs will be seen.
Tusipopaombea nyumba itavunjika, alafu nchi itazama baharini.
If you don't pray for it, the house will break up. And the nation will go into the sea.
Kwenye eneo hilo naomba ishie hapo, kwa sababu huo mpasuko utatengeneza magaidi, uasi ndani ya mifumo ya hiyo nyumba, na kutatokea shida kubwa sana sababu ya migawanyiko itakayotokea.
In that sector, let me end there. That breakup will make up rebellion within the systems of that house. And there will be a great problem because of separation that will happen.
Lakini watakaoathirika ni watoto, sababu nchi itaingia baharini mpaka ije iokolewe.
But the ones that will be affected are children, because the nation will get into the sea.
Huko mbele nitakwambia nini kinatokea.
Until it is saved ahead, I'll tell you what will happen.
Naomba kwenye eneo hilo niishie hapo, kwa sababu very sensitive, naiongea sana kwa umakini ya kile nilichokiona.
Let me end up there in that sector.
Lakini baada ya hii issue kwenda bungeni, nikaona jengo lile la ovo la bunge lile,
After this issue going to the State House, I saw the building of the parliament.
kuna mambo mengi sana yatakuwa yanatokea, ila kila kikao kama nilivyosema,
There are a lot of things that will happen. But every time, as I said,
kutakuwa kuna kiti kinakuwa tupu, kinabaki wazi.
there is a chair that will be empty.
Ushirikina utatanda, vitendo viovu vya kutisha, usaliti na mambo mengi sana.
Sorcery will spread, the evil deeds that threaten, betrayal, and a lot of things.
Lakini nikasikia omba huyo kiongozi wa ule muhimili, speaker wa bunge
But you hear the leader of that pillar, the speaker of the parliament, that should pray, and their leaders, upon leading to the end.
aliyopo na viongozi wake juu ya kuongoza hadi mwisho. Unaweza ukatokea shida, katokea mabadiliko kama ya bunge lililokuwahi kutokea la Ndugai na bunge hili lingine, katokea mabadiliko kabla ya muda, au katokea shida mle ndani.
A problem may appear, and transformation may happen as the parliament that once happened of Ndugai and this other parliament. And there will be transformation before time.
Kwa hiyo uombea yule mwenye muhimili.
Or there may be problems within. So you to be in the pillar.
Lakini wakati namuombea yule mwenye muhimili aliyopo,
While I was praying with the one in the pillar,
nikaletewa speaker aliyemwachia huyu wa sasa, yule mama,
the speaker was brought to me for now, that woman,
kwamba ana neema.
that she has grace.
Nikaona mbele yake kuna nyota inawaka kubwa sana, lakini ghafla ikazimika
I saw a star shining that is great before her, but it went off suddenly.
na watu wakawa wanapambana kuizima sana.
And people battled to put it off.
Nikasikia tu muombee huyo mstaafu aliyemaliza muda wake,
And I had prayed for that retired one that has concluded her year.
kuharibiwa kwa hatima yake.
Destruction of her destiny.
Sasa nikaona hatima inaharibiwa.
I see the destiny being destructed.
Sasa nikaona namuona duniani kule anazimika.
I saw in the world she was fainting.
Nikasikia tu akimbilie haraka kwa Mungu, haraka,
And I heard that she should run to God quickly.
kwa sababu wakati anakimbilia, nasikia akimbilia haraka kwa Mungu, nikaonyeshwa mwaka, nikaonyeshwa mbali sana, nyota ikaibuka ghafla,
Because while I heard that she should run to God, I was shown the year, and I was shown far away. And the star rose suddenly.
lakini alikuwa anakimbilia kwa Mungu.
But she was running to God.
Nikasikia sauti, akikimbilia kwa Mungu huko mbele ndio hicho kitaibuka, lakini asipokimbilia atazimika jumla na hatosikika.
I heard a voice, when she runs to God, that's where she'll run. But if she doesn't, she'll be quenched and she won't be heard.
Humo ndani ya viongozi
Within the leadership,
kaitewa, nikapata wakati ninaomba hizo picha zinatokea, ghafla mimi sijawahi kukutana na huyu kiongozi, lakini baada ya kuona hiki nibidi niende kwenye mtandao nitafute nifuatilie.
while I was praying for those and the pictures were appearing, I've never met this leader. But after seeing this, I had to go to the social media and follow up on it.
Niliona jeshi la polisi, polisi askari
And I saw an armor of the police, and the police and guards.
wanakimbia hivi, alafu mbele wakakutana kuna kiongozi amesimama pale mrefu.
They were running. Then I had they met a leader standing there, tall one.
Wakati wanataka kuvuka, yule kiongozi akawaambia, mmeshavuka sana, leo hamtavuka, mimi ni baba,
While they wanted to cross and told you that you won't be able to cross. I'm the father.
hamtaenda kokote.
You won't go anywhere.
Akawa amezuia wale watu.
And they blocked those people.
Nikasikia tu wizara ya mambo ya ndani ya sasa,
Then I heard the foreign affairs of nowadays,
waziri wa wizara ya mambo ya ndani
the minister of the interior affairs
wa sasa aombewe sana, kwa sababu hiyo wizara kila anayeingia akai,
should be prayed for, because that ministry, everyone that gets in doesn't stay.
na kumekuwa na changamoto kubwa, wanabadilishwa sana ile wizara.
And there was a great challenge. They were being changed so much.
Lakini kwa huyu aliyopo sikuona kwenye kubadilishwa, ila nisikia tu muombee sana, maana watu wengi baada ya kuwa amewazuia hawa polisi, watu wengi, kundi kubwa likawa linaita baba, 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 kama mashangilio, baba, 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 baba.
But for the one that is there, and I didn't see them change, but I heard that you should pray for him. Because a lot of people, after blocking the police, a lot of people in the great group have been calling father, father, father.
Na kukawa na machozi ya watu wengi sana yanamlilia juu ya watoto wao kama kiongozi,
And there were tears of a lot of people that were crying for him upon his children as a leader. They were crying for him.
wanamlilia baba na huyu, baba na huyu, baba. Nikasikia huyu ni baba,
And I heard that this is the father.
alafu nikaishia hapo.
Then I ended there.
Lakini wakati nasema huyu ni baba, watu wengi walikuwa wanamlilia, wanamwambia,
While saying this is the father, a lot of people that cried to him told him.
wanampigia kelele, baba, baba, watu wanalia, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu.
And they screamed and said, Father, Father, our children, our children, our children.
Na yule alikuwa haongei chochote, ila ndani yake, yani nikiwa kwenye ile vision, ndani yake nikasikia, yani nikawa naona ndani yake anawaza, anasema sasa hivi hakuna mtoto atakayeonewa, na kila aliyeonewa atarudishiwa, na kila aliyenyang'anywa atarudishiwa, na kila aliyeonewa atapata haki yake.
And that one didn't speak anything. But within him, while I was in the vision, within him, I heard. And I saw within him, he was thinking and said, now, there is no child that will be offended, and everyone that will be offended will be returned, and everyone that is snatched away from, and everyone that is offended will get their rights.
Ilikuwa ni maono ya muda,
It was a vision of some time,
lakini watu wanaita baba, baba.
but people call him Father, Father.
Kwa nikasikia ombea huyu kwenye hiyo wizara yake, kuna wakati ataitwa baba, baba.
I had prayed for this one. In that ministry, there is a time you'll be called Father, Father.
Alafu nimeandika hapa parable, yani hiyo baba ni fumbo, parable.
Then I wrote here, it's a parable. The Father is a parable.
Kuna kazi kubwa sana kama kuna mtu anamfahamu waziri mkuu wa sasa.
There is a great work if there's someone that knows the Prime Minister right now.
Kwa sababu ghafla niliona hii ofisi yake
Because suddenly, I saw his office.
kuna ghasia kubwa.
There is great disaster.
Ghasia kubwa kwenye ofisi, ghasia, watu wanapiga mateke, wengine wanarusha meza, wengine wanafanya hivi.
There is great disaster in the office. People were kicking off, and others were throwing the tables.
Alafu yeye akaja akiwa mnyenyekevu sana,
Then he came in while he was very humbled.
akawa na nguvu ya kutaka, anajaribu kubadilisha kile kinachoendelea, ile ghasia.
And he tried to change what was going on.
Lakini cha ajabu watu wakaanza kumpigia kelele, yani kama kuzomea hivi.
But suddenly, people started screaming to him, like mock him.
Anajaribu kutuliza, mimi nataka analeta kama mtazamo chanya na mabadiliko, lakini pakawa hapatuliziki ile ghasia.
And he tried to calm them down. He brought like a positive attitude and changes. But that disaster was not calmed down.
Na baadaye
And then later,
nikaona kama lile paa la juu ya ile kwenye eneo linafanyika ghasia ni kama linaondoka.
I saw the rooftop of that place where there was violence. It's like it was living.
Alafu kama kuna mkono ambao sikuelewa ni mkubwa sana, ukamshika.
And then it was like there was a hand that I didn't understand. It was very huge. And it held him.
Alafu sauti haitoki.
And the voice didn't come out.
Ghafla akapata nguvu, akatuliza ile ghasia, lakini kwa kutaabika sana.
And suddenly got strength. And he calmed down the violence in great struggle.
Nikasikia sauti kwamba huyu na kwenye ofisi yake kutakuwa na ghasia, kwa sababu huku nyumba ile itakapovurugika, yeye anatakiwa kuwa na nguvu ya mkono wa kumshika.
I heard a voice saying this one. In his office there will be violence because that house is supposed to have the power of the hand to hold him.
Asipofanya hivyo, ile ghasia watu watamzomea.
If he doesn't do that, that violence people will mock him.
Anajaribu kutuliza, lakini watu wanapiga kelele, lakini ulivyofunguka lile paa, ule mkono ukamshika hivi, pata nguvu, akatuliza kwa ugumu sana, na akawa amechoka sana.
He tries to calm it down, but people are screaming. And when that rooftop opened, and that hand held him, and he got the strength, and he was calm in great and he was very tired.
Na akasema mimi baada ya hapa sitaki tena, siendelee kukaa kwenye hii ofisi.
And he said, I don't want again, I'm not going on to stay in this office.
Kwa hiyo naongea ni vile parable, lakini utanielewa baada ya kuwa kuna mambo yanaanza kutokea.
So I'm speaking in a parable. You understand after the things that happen.
Mahakama.
The judiciary,
Mahakama.
the court.
Mungu ameniambia Mungu anarudisha nuru na mwanga kwenye mahakama.
God told me that he's returning the light in the judiciary.
Mahakama inarudi kwenye misingi yake ya haki.
The court is coming back into its foundation of right.
Lakini nikasikia ombea sana jaji aliyopo, kwa sababu nitaongea tu ile sauti, yani kama nisikia mtu anasema tutafanya zengwe.
But I heard that you should pray for the judge that is there. I heard because he's saying that we will make violence.
Sijui zengwe ni nini, lakini nikasikia zengwe, fanya kama zengwe, kama kitu fulani cha kumprove kwamba atoshi, kwa sababu ataanza kupambana na kuleta haki,
Violence. It is like something that proves that he's not enough. They'll start to battle to bring the right.
haki na heshima, na akawa hataki kusikiliza maagizo
The right and honor. And they don't want to listen to instructions
wanayomwamuru wengine.
that others command him.
Anasema mimi kisheria na mahakama inatakiwa kuwa hivi, kwa hiyo haya ya kwenu hapana.
He says, law-wise, it's supposed to be like this. This one of yours, no.
Ghafla ikatengenezwa zengwe kama la kudhuru mifumo yake na ili atoke kwenye ile nani.
And suddenly, it was like they made up violence to attack his systems, that he comes out of that.
Kwa kuna vitu heshima inarudi kule, lakini anatakiwa kuombewa sana huyo jaji anayesimamia mahakama, jaji mkuu na watu wake walioko chini,
So there are things that honor will come back, but it's supposed to be prayed for so much. The one that stands for the court and the people that are under him.
ili awe na moyo, wasigeuze moyo wake,
That he has the heart, he should not turn his heart.
kwa sababu atakuwa na mapambano magumu ya kivita kali sana kwenye hiyo eneo lake kwa ajili ya hiyo haki.
He will have hard battles in that sector for the rights.
Kwa taifa la Kenya,
In the nation of Kenya,
mifumo ya Kenya na urais wao
the systems of Kenya and the president, there is still a great challenge.
bado kuna changamoto kubwa sana. Mwaka huu wa 2026
In the year 2026,
kunaanza kutengenezwa joto kwa ajili ya 2027.
there is warmth that will be made for 2027.
Na mtaanza kuona vituko vingi sana kwenye mikutano ya hadhara.
And you start to see a lot of disasters.
Kwa taifa linatakiwa kuombewa sana Kenya.
So the nation is supposed to be prayed for so much.
Na nikasikia repent Kenya.
And I had repent Kenya.
Kwa makanisa ya Kenya, watumishi wa Kenya watakiwa kulibeba taifa la Kenya.
So the churches in Kenya, the ministers in Kenya, you're supposed to carry the nation of Kenya.
So kutakuwa na wimbi kubwa sana linalotaka kuleta shida kubwa sana 2027.
Because there'll be a great atmosphere that wants to bring great problems.
Kwa kanisa la Kenya linatakiwa kuamka.
So the Church of Kenya is supposed to wake up.
Lakini rais anatakiwa kuomba sana na apate waombaji sahihi watamsaidia.
But the president is supposed to pray abundantly and to get the right intercessors that will help him.
Lakini bila hivyo
Without that,
mpaka 2027 unaweza kuwa kumeshatokea shida kubwa nyingine.
till 2027, there will be a great problem that appears.
Ukiacha mpasuko wa yeye na makamu wake, unaweza kutokea shida nyingine kabla ya uchaguzi.
If you let go of him and his vice, there will be a great problem before elections.
Usaliti, wakamgeuka
Betrayal, and they will turn against him.
na kupambana kumtoa asirudi mara ya pili.
And to better to take him out, not to go back the second time.
Kwa hiyo naona rais wa Kenya 2026 ana vita kubwa sana kuliko hata 2027.
So I see the president of Kenya in 2026. He has great battle, more than 2027.
Lakini kutakuwa na ukame kwenye hiyo nchi ya Kenya.
There will be drought in the nation of Kenya.
Ukame, kwa kuomba sana juu ya ukame.
You're supposed to pray so much about that drought.
Lakini katikati mwezi wa 8, wa 9, wa 10,
But in the month of August, September, and October, and the intercessors will pray, there will be great grace.
kama waombaji wataomba, kutakuwa na neema kubwa sana. Kubwa sana. Na 2027
Great grace in 2027.
kama mwaka huu utatumika kuomba, Kenya itakuingia kwenye viwango vingine mpaka vya mahusiano ya kimataifa.
If this year will be used to pray, Kenya will get into other dimensions, even into international relations.
Na itakuwa moja ya taifa la kuigwa ukanda wa East Africa
It will be one of the nations to be copied in East Africa,
na hata Afrika ya Kati.
even in Central Africa.
Kenya itakuwa miongoni mwa nchi, mataifa yenye nguvu Afrika, kama kanisa litaomba.
Kenya will be amongst the nations, the powerful nations in Africa. If the church will pray, if it doesn't pray, it will go low, even economically.
Lisipoomba litashuka sana hata kiuchumi. Hallelujah.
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 Uganda wana uchaguzi ambao Mungu aliniambia nisiseme chochote kwa sababu hakitafanyika ambacho Mungu anataka kifanyike.
In Uganda, they have elections that God told me I shouldn't say anything because it won't be done what God wants it to be done.
Na baada ya kama kitafanyika ambacho Mungu hataki kifanyike,
If it will be done what God doesn't want it to be done, still that spirit
bado ile roho ya huku kanda wa kwetu wa rais kufia madarakani bado haijaondoka, bado inazunguka.
of our zone, the president of dying in authority.
Kwa bado Yesu Kristo aliniambia, Roho Mtakatifu akawa ananiambia,
So Jesus Christ still told me, and the Holy Spirit told me,
bado niliposema rais, kuna rais atafia madarakani, Mungu ana majira yake.
when I say there's a president that will die in authority, God has his
Bado rais kufia madarakani, bado Roho Mtakatifu ananiambia bado hiyo spirit ina operate, haijaondoka.
Still the president will die in authority. The Holy Spirit tells me that spirit still operates, it's not left.
Rais atafia madarakani.
The president will die in authority.
Wa nchi gani siwezi kukwambia.
In what nation, I cannot tell you.
Lakini kuna rais atafia madarakani.
But there is a president that will die in authority again, if you let go of Tanzania, that died in authority the fifth session.
Tena ukiacha Tanzania, ambaye alifia madarakani wa awamu ya 5. Lakini bado naona kuna rais atafia madarakani kwenye hizi nchi hizi.
But I still see there's a president that will die in authority in these nations.
Sikwambii ni nchi gani.
I won't tell you what nation it is.
Afrika kutatokea ukombozi, healing ya Afrika kwa vijana.
In Africa, there will be redemption of Africa to the youth.
Revolution kubwa sana inaenda kutokea Afrika.
A great revolution that is going to happen in Africa.
Nchi nyingi za Afrika zitapata mapinduzi
A lot of African nations will get revolution
ya kiutawala na vijana wengi watakuwa wanaandamana Afrika ili kulikomboa bara lao.
of ruling. And a lot of youth will be in riot.
Sasa hivi ni Afrika.
Right now it's Africa.
Afrika inaenda kurudisha ilichokipoteza.
Africa is going to restore what it lost.
Vijana wengi wanaibuka Afrika na viongozi wengi watakuwa kwenye umri mdogo.
A lot of youth, they rise in Africa, and a lot of leaders will be at a young age.
Na viongozi wengi wataondolewa
And a lot of leaders will be removed without them leaving.
bila wao kuondoka. Kwa kama ni kiongozi huko kwenye nchi za Afrika na unajua kabisa nchi yako umeiongoza kama una miaka ya zamani ya 90, ni vyema ukimaliza muda wako achia watu, achia vijana, sababu utaondoka kwa aibu.
If you're a leader in the nations of Africa, and you know completely that your nation, you've led it as the years back then in the 90s. It's better when you conclude your time, leave it for people in the youth, because you live in shame.
Tutakuwa tunasikia maandamano, vurugu, vita, ila vijana Afrika mpaka nimesikia tu sauti inaambia 2020, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, nchi nyingi za Afrika mifumo ya ukandamizaji na viongozi marais waliokuwa wanatumikia mabeberu au magharibi, mifumo mingi itafumuliwa na nchi za Afrika zitakuwa huru kweli kweli.
We'll just hear of riots, disaster of the youth in Africa. And you hear a voice saying, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030. A lot of nations in Africa, the systems of oppression and the leaders, the presidents that were serving for the colonies, the systems will be open, and the nations of Africa will be really free.
Sababu Roho Mtakatifu ananiambia nchi za Afrika haziko huru.
The Holy Spirit tells me the African nations are free.
Nyingi zinasema ziko huru, lakini bado zipo kwenye ukoloni wa Mwafrika mwenyewe, ngozi nyeusi.
A lot of them are saying they're free, but they are still in colonialism of the African himself, of dark skin.
Sasa kuna uhuru Freedom for Africa inaenda kutokea within 2026 mpaka 2030, 2035, Afrika yote itakuwa imebadilika na ina ukombozi wa kweli.
Now there is freedom for Africa that is going to happen within 2026 to 2030, 2035. All Africa will have been transformed and has real redemption.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Na tutakuwa na wimbi kubwa la vijana ambao ni viongozi
We will have a great atmosphere of youth that are leaders
na utajiri mkubwa wa Afrika unaenda kutokea.
and great wealth of Africa that is going to happen.
Na watu, nimeona mataifa mengi, wazungu wengi wanazidi kupungua idadi na wengi wanaanza kukimbilia Afrika.
And I saw a lot of nations, a lot of white men that continue to decrease in number, and they start running to Africa.
Afrika, wengi wanakimbilia Afrika.
A lot of them run to Africa.
Sababu Afrika sasa Mungu anaenda kuiamini within this 10 years from
Because Africa now, God is going to trust it in these 10 years, from 2026 to 2035.
2026 to 2035. Hii miaka 10 Mungu anataka kuitengeneza Afrika.
These 10 years, God is going to make up Africa.
Kwa sababu mpaka 2035, baada ya hapo kutatokea gharika kubwa la kidunia na itakayokuwa safe ni Afrika pekee.
Because till 2035, after that, there will be great disaster of the world that will be saved is Africa itself.
Kwa watu wanatakiwa kuhamia Afrika.
People are supposed to move to Africa.
Kwa Mungu anataka kuweka mifumo yote Afrika ikae sawa.
God wants to set all the systems that Africa stays safe.
Ndio maana utaona vita, utaona vurugu, utaona maandamano.
That's why I say war, disaster, and riots.
Ni Mungu mwenyewe anasababisha hayo na anaruhusu ili Afrika irudi kwenye uhuru wake, kwa sababu anataka watu waingie Afrika kuhifadhiwa kama alivyohifadhiwa watu kule Misri.
It's God himself causing that, that Africa goes back to its freedom. He wants people to enter into Africa to be kept. As they were kept people in Egypt.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Lakini nimeona jambo la ajabu sana.
I saw an amazing thing.
Kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa wa ajabu sana.
There will be explosion of a strange disease.
Ugonjwa wa ajabu utalipuka.
A strange disease.
Ugonjwa wa ajabu utalipuka.
A strange disease.
Mpaka huo ugonjwa nikauona mpaka huku ndani ya Tanzania.
I saw it within Tanzania.
Lakini unalipuka kwenye bara hili la Afrika na ulimwengu.
But it will explode in the continent of Africa.
Ugonjwa wa ajabu sana.
A strange disease.
Lakini ulikuwa unaua kwa ghafla alafu kwa wingi.
And it kills suddenly.
Unaua kwa ghafla alafu kwa wingi.
And it kills suddenly and plentifully.
Ugonjwa wa ajabu sana.
A strange disease.
Na huu ugonjwa ukasababisha watu wengi kushindwa kukaa pamoja.
And it will cause a lot of people to fail to settle together.
Watu wakawa wanakimbia, wanakimbiana.
People were running away.
Mpaka ile maiti unaweza ukaikimbia.
You can run from the dead body because it's destroyed quickly.
Sababu inaharibika kwa haraka. Kwa nikaona mortuaries
I saw in the mortuary, they are filled up.
zimejaa. Ikawa ugonjwa, nikajaribu kuomba Mungu ni aina gani ya ugonjwa, lakini sijapata.
And this disease, I tried to pray to God what type of disease it is, but I didn't get it.
Na naendelea kuomba mpaka nijue utatokeaje na namna ipi.
I continue to pray till I know how it appears and how.
Mlipuko.
The outbreak.
Na huu ugonjwa utaleta taharuki kubwa sana.
And this disease will bring great astonishment.
Na nimeishia hapo.
And I've ended there.
Mambo ya tabia nchi.
The things of climate change.
Kutakuwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza kuathiri mifumo ya jua, mifumo ya muda,
There will be change, climate change, that can affect the systems of the sun, the systems of time,
hali ya hewa.
the climate,
Watu watakuwa wanapata mara hali ya hewa mbaya, mara unapata tu mafua, yani unatokea tu hali ya hewa tofauti tofauti.
and people get flu and bad and different conditions of air.
Na yeye amesema kwa sababu ya viwanda, mateknolojia na vitu kama hivyo.
It says because of the technology and things like that.
Kwa hiyo nikasikia sauti inaniambia watu watumie vitu vya asili sana vinavyoongeza immunity
Say people should use natural things that increase immunity, as vitamin C and more.
kama vitamini C na kadhalika. Lakini watu wengi watumie vyakula vya asili
But a lot of people should use natural food
kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
because of the climate change.
Kwa hiyo usitumie vyakula
You should not use the food
modern, tumia vyakula vya asili.
that is modern.
Jirudishe kwenye mboga za majani, matunda, lakini vyakula vya asili sana.
Use natural food. Take yourself to vegetables, fruits, the natural food.
Maji kwa wingi na therapy ya maji.
Plenty of water and therapy of water.
Watu wafanye mazoezi.
People should get into exercises.
Watu wafunge na kuomba kwa sababu wanafanya detox.
People should fast and pray because they're doing detox.
Na Mungu ameniambia atanielekeza therapy ambayo nitaanza program ya therapy kwa muda wa miezi kama mitatu.
God told me He will instruct me the therapy that I'll start a program of therapy for 3 months.
Nitakuwa nawaelekeza watu kwenye live screen.
I'll be instructing people on the live screen.
Kwa hiyo bado naomba Mungu kitu gani anataka nikielekeze.
I'm still praying to God.
Na hiyo therapy itaponya watu wengi magonjwa, hiyo hali ya tabia nchi, hali ya hewa.
What does He want me to instruct? It will come to a lot of people, diseases, that climate change, so your body won't be able to sustain the climate change for that therapy.
Kwa hiyo mwili wako utaweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya hiyo therapy. Lakini bado namuomba Mungu
I I still pray to God for that.
Tetemeko la ardhi au la nchi.
Earthquake, the earthquake.
Kuna maeneo yatakumbwa na tetemeko, matetemeko ya nchi.
There are places whereby there will be an earthquake.
Hata Tanzania nimeona sehemu fulani kuna earthquake kubwa sana, mbaya sana, ambao mji unadidimia.
Even Tanzania, I saw somewhere there's a great earthquake, a bad one until the city sank in.
Lakini na maeneo mbalimbali ya nchi zingine.
But in various places of other nations.
2026.
In 2026.
Lakini ghafla nimeshangaa hatujawahi kuexperience ajali za ndege.
Suddenly I was amazed. We never experienced of airplane crash.
Lakini nowadays ni kama ajali za ndege zimeanza kuwa kama zinatokea tu.
But nowadays it's like the airplane accidents just happen.
Yaani zamani ilikuwa ni very rare kupata ajali ya ndege na usafiri wa anga ulikuwa ni kama usafiri wa uhakika.
Back then it was very rare.
Lakini nikashangaa naona ndege nyingi kubwa za makampuni makubwa zinadondoka, zinapata ajali
The transportation the was insured. Now I was amazed a lot of aeroplanes of great companies, they fall. They get accidents.
ndege. Na cha ajabu nikaona baadhi ya marais wakubwa duniani mmoja akiwa hayupo.
Then I saw some of the great presidents in the world. One of them is not there.
Marais wenye wanaotawala zile nchi kubwa
The presidents that rule those great nations that are known in the world.
ambazo zinajulikana duniani, mmoja akiwa hayupo. Na baada ya hiyo shida kutokea, baadhi ya hayo mataifa makubwa yakaanza vita.
After that problem appeared, some of those great nations, they started war.
Vita ambayo ilikuwa kwa mataifa yao, lakini ikaanza kuathiri baadhi ya nchi za Afrika.
The war that it was in the nations, but it started to affect some of the nations in Africa.
Vita.
The war,
Tena vita mbaya sana ambayo imebeba wananchi wengi.
the bad war that has carried a lot of citizens.
Kwa tuombee sana hizo nchi kubwa duniani kama Amerika, China, Japan, Korea, Urusi, Russia huko, hizo nchi kubwa zote
Let us pray so much for those nations. The great nations in the world like America, China, Japan, Korea, Russia, those great nations.
natakiwa kuziombea sana.
We're supposed to pray for them.
Lakini nikashangaa naletewa mtu ambaye nikatambua kwamba huyu
I was amazed one was brought to me that I recognized that this one
ni British, kama British, ni mzungu kutoka British.
is a British person.
Alafu akawa na mzungu mwingine na yeye mwanaume.
And he was with another one that was a male.
Kasikia tu nasikia taasisi moja ya dini Anglo inapitisha sheria ya wazi kabisa ya ushoga.
And I heard one institution, it shows the law of homosexuality.
Na baada ya kuanza hivyo vitu vibaya, nikashangaa taifa la Uingereza linashuka kinguvu duniani na kiuchumi.
After starting those bad things, I was amazed the nation of Europe. It goes down in power in the world, economically.
Nguvu ya taifa la Uingereza ya kiuchumi na kimamlaka ikashuka.
The strength of the nation of Europe, economically and authority, it went down.
Kwa hiyo unatakiwa watu wanaoishi Uingereza kuomba sana, kwa sababu inaweza ikaathiri mifumo ya maisha yao pia.
So people that are living in Europe, they're supposed to pray so much because it may destroy the systems of their lives.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is